Na sajadi nazitumie kwa mgonjwa tiati. Hey, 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 lwa za kileo zangu dawa sina kwenda na wakati. Mashallah, mashallah, na sajadi nazitumie kwa mgonjwa tiati.
Ala,
Napima kwa kuangalia.
hapo ni mzee Yusufu, mzee Yusufu mwenyewe anakuambia yeye ni daktari wa mapenzi. Sijui kama kuna daktari wa mapenzi, yani Dr. Love. Zikiwa zimekatika dakika 11 baada ya saa 8 za Afrika ya Mashariki. Kumbuka uko ndani ya Jivinjari na Taaraba ukiwa nami Mwambanga Toma. Mustafa, halo,
Alo,
inakuaje?
Niko poa.
Hebu inaendelea vipi?
Niko tu poa. Nakaribisha kwenye show.
Kina nani hao?
Moses wa Makoko, Silua Makoko, Noah Kitala.
Aha. Mhm. Hebu songa mbali na redio yako kidogo.
Ah, alo.
E, nakusikia nasema usonge mbali na redio kidogo.
Nimesonga.
Aya, niambie basi.
Niko poa. Na karibisha kwenye
Akina nani? Kumbuka kwenye awamu hii ya pili tunaangazia kamusi ya lugha, na leo tutakuwa tunaendelea tu na maswala yale ambayo tulianzisha wiki jana ya isimu jamii. Kumbuka wiki jana niliweza kukufahamisha mengi kuhusiana na isimu jamii, ambapo niliweza kukuambia kwamba isimu jamii ni taaluma inayochunguza uhusiano baina ya lugha na jamii. Vilevile tukaangalia maana ya mawasiliano, maana ya lugha, tukaangalia istilahi za isimu jamii, tukapitia istilahi mbalimbali zikiwemo kiliori, pijini, tukaangazia mambo ya lugha, msimbo na misimu. Vilevile tuliangazia mambo ya lafudhi. Vilevile tukaweza kuangazia mambo ambayo yanapelekea lugha kupotea na lugha kubuniwa. Kwa hivyo kama nilivyokuahidi wiki iliyopita, leo tutakuwa tunaangazia sajili mbalimbali kwenye isimu jamii. Dakika zimekatika 13 baada ya saa 8 na kukaribisha rasmi ndani ya kamusi ya lugha ambapo tunaangazia isimu jamii, na leo hii tunaangazia sajili mbalimbali katika isimu jamii. Kwa hivyo kwa mfano naweza nikakutajia kuna sajili mbalimbali ikiwemo kuna sajili ya mahakamani, kuna sajili ya biashara, kuna sajili ya maabadi ama kanisani, kuna sajili ya mtaani, hii inahusiana na vijana ama kule mtaani tu. Kuna sajili ya hospitalini, kuna sajili ya kitaaluma, kuna sajili ya nyumbani, kuna sajili ya biashara, kuna sajili ya matangazo ya mpira. Hapa mambo ya mpira nanikumbusha jana, lakini acha tuendelee kidogo. Vile vile kuna sajili ya bunge, bungeni yani. Kwa hivyo leo hii ningependa tuanze kwa sajili. Sajili ya nini? Ningependa tuanze na sajili ya mahakamani. Kule mahakamani kuna mambo mbalimbali ambayo hufanyika kule. Kwa mfano, kuna misamiati teule ambayo inatumika katika mahakama. Kwa hivyo ningependa tuangazie misamiati ambayo hutumika pale ama mambo ambayo hufanyika kwenye sajili ya mahakama. Ya kwanza, kuna kwenye misamiati teule ni kama vile kuna jela, kuna rufani, kuna mashtaka, kuna sheria, kuna kiongozi wa mashtaka, kuna mashahidi, hakimu, jaji, mhalifu, mshikadau ama mhusika.
Kwa hivyo kwenye vilevile kule kwenye muktadha wa mahakama, sentensi ambazo hutumika pale ni ndefu kimuundo. Hizo ni sifa za sajili ya mahakama ambazo ninakuelezea kwa hivi sasa. Ya kwanza nimesema kwamba kuna misamiati teule ambayo nimekutajia hapo, kuna jela, rufani, mashtaka, mshtukiwa. Alafu sifa ya pili, kuna sentensi ni ndefu ndefu ambazo hutumika kimuundo wakati ambapo jaji labda anatoa maamuzi. Kwa hivyo hutumia sentensi ndefu ndefu. Sifa ya tatu, kurejelea vifungu vya sheria za nchi. Kule mahakamani jaji ama mawakili hurejelea sifa za hurejelea vifungu mbalimbali kwenye sheria za nchi ambayo inahusika. Sifa ya nne ni kwamba lugha ya hakimu ni ya kuamuru. Hakimu hutumia lugha ya kuamuru wakati ambapo anakata rufaa ama wakati anatoa uamuzi wake, huwa ni lugha ambayo ni ya kuamuru. Vilevile matumizi ya lugha ya heshima, unyenyekevu, kwa mfano mheshimiwa kurejelea jaji. Kwa hivyo kule mahakamani kuna matumizi ya lugha ya heshima. Vilevile kwenye sifa nyingine, matumizi ya maneno ya kukopa ama maneno ya kigeni. Hii ni ikiwemo kwa mfano neno prosecutor limeweza kutoelewa kutoka lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kutumia maneno ya kukopa vilevile ni sifa nyingine kwenye sajili ya mahakama. Vilevile lugha ambayo hutumika mahakamani ni rasmi. Lugha dadisi hutumika haswa pale mwendesha mashtaka humhoji mshukiwa. Hapo tunaangazia kwamba kule mahakamani kuna baadhi ya sifa ambazo zina ama sajili ya mahakama ina sifa mbalimbali. Kwa hivyo sifa ya kwanza nimeweza kueleza sifa kama tano. Sentensi ndefu, hiyo ni sifa mojawapo kwenye sifa hizo. Kwa hivyo pia lugha ni ya heshima na adabu wakati ambapo unaangazia kwenye mahakama. Ukiangalia mawakili hutumia lugha ambayo ni lugha ya adabu na heshima wakati ambapo wanazungumza na jaji wakati kesi inapoendelea. Vilevile lugha ambayo hutumika mahakamani ni rasmi. Tuweze kuingia kwenye sajili nyingine ambayo ni sajili ya biashara. Na kwenye sajili ya biashara vilevile ina sifa mbalimbali kwenye sajili hiyo ya biashara. Sajili ya kwanza kumbuka ambayo tumeiangazia ni sajili ya mahakama, ambapo nimekujuza zile sifa ambazo hurejelewa wakati ambapo unaangazia sajili ya mahakama. Tuweze kuzama ndani ya sajili ya biashara. Sifa ya kwanza ni kwamba inaeleza ubora wa bidhaa. Muuzaji anapouza bidhaa zake huwa anamuelezea yule mnunuzi wake ubora wa bidhaa yake. Kwa hivyo hiyo ni sifa ya kwanza kwenye sajili ya mahakama. Vilevile kuna kupiga chuku. Kwa mfano, huwezi kupata popote duniani. Wakati ambapo muuzaji anapomwelezea yule mnunuzi wake huwa anapiga chuku, kwani anaweza kutia ile chumvi ili kumshawishi yule mnunuzi wake. Hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenye sifa nambari 3 ya sajili ya biashara ambayo ni ina ushawishi mwingi sana. Wakati ambapo mfanyibiashara anapotaka mnunuzi wake kununua kile kifaa chake ama ile bidhaa yake, huwa anaongeza chumvi na ili aweze kumshawishi yule mnunuzi wake.